Mwigizaji Wastara Juma ameweza kuchezea povu zito sana kupitia ukurasa wake wa Instagram baada tu ya kumposti Diamond. Unajua na kwa asilimia kubwa tunaelewa Wastara jinsi ambavyo alikuwa anaishi mtandaoni, na watu tumeona pia kwa asilimia kubwa alikuwa akimsapoti Alikiba kwamba ni Team Kiba, na mashabiki wengi walikuwa wanahisi hivyo kwamba Wastara yuko upande wa Alikiba kwa muda mrefu. Kwa hiyo posti yake hii imeweza kuwashtua watu wengi sana na kufanya watu kutoa povu zito sana baada tu ya kumposti Diamond. Wastara ambacho amekifanya ni kuposti hizi picha tatu za Chibu, alafu kwenye caption Wastara kaandika nampenda kitambo sana, yes nampenda. Kwa hiyo ameposti picha za Diamond, alafu tu akasisitiza kwamba nampenda kitambo sana, yani tangu muda mrefu amekuwa na mahaba na Chibu, na akasema ndiyo nampenda. Sasa baada ya posti hii tu nimeona hapa mashabiki wamekuja na kuanza kutoa povu zito sana na kuanza kumchana Wastara kwa hiki ambacho amekiposti. Unajua hebu nipitie baadhi ya maoni ya watu nione wanasemaje kwa posti hii ya Wastara. Huyu amesema nilijua wamehack account, nilivyoona matangazo ya waganga nikajua kumbe ni wewe kweli, alafu akacheka. Huyu hapa mwingine ameandika we mumeo ushamsahau, alafu kama vile akawa anawaza. Huyu amesema wenye akili potofu watafikiria vibaya. Ametetea kwamba kwa ambacho amekiposti Wastara si vyema kufikiria tofauti. Jitulize wewe mama, umri umeenda huo. Alafu akashangaa hivi. Huyu hapa amesema anataka aanze kutupigia kelele kama alivyokuwa kwa Zedianto. Alafu shabiki mwingine akasema unatamani akusaidie, alafu akamaliza na kuweka emoji za kucheka. Huyu hapa amesema kuna watu wamezaliwa na ujasiri jamani, ka anashangaa. Huyu mwingine amesema njaa mbaya. Huyu hapa anaitwa Mudi amesema vizuri dada Wastara ni wetu sote. Amekubali hiki ambacho amekiposti yes Wastara. Huyu ameandika shida mtu hawezi kukuamini tena tena, hata dai ni mtu wa vinyongo sana. Ulimnanga eti leo unajipostisha unampenda mtu, si anajua unamuenjoy tu. Hii haisaidii zaidi ya kushusha heshima yako, tafuta njia mbadala. Yes, amekumbushia mambo ya zamani yale. Huyu ameandika unataka msaada sasa. Mwingine akasema sio Kiba tena, kama anamuuliza Wastara kwamba sio Kiba ni Chibu muda huu. Huyu ameandika naona unatafuta hela ya kula. Huyu hapa ameandika njiwa wake afikishe salamu maana hajamtagi. Alafu mwingine akaandika ndoa ya 11 itakuwa, alafu akacheka. Huyu ameandika chawa wa kike, sidhani kama yeye anakupenda hata kukujua, alafu akacheka. Mashabiki hao wamekuwa wakitoa povu kwelikweli. Mwingine ameandika njaa tu hiyo, unajua ipo siku ukianza kulialia kutafuta msaada atakusaidia. Huyu anauliza kimapenzi au kwa kile ambacho Wastara amekiandika kwamba anampenda Chibu. Kwa hiyo watu wanamuuliza kimapenzi au ni vipi. Mwingine akamwambia we nawe kujipendekeza huko. Huyu kasema mnafiki we mama, si ulikuwa unamsemaga vibaya, leo tena unampenda? Bongo movie siwaaminigi maana muda wote mnaigiza. Mwingine akamwambia elezea jinsi unavyompenda ili uache kutukanwa. Huyu hapa anasema hii peji imehakiwa, anauliza yani. Shabiki mwingine amecheka na kumaliza na kusema watu wanazeeka vibaya jamani. Mwingine ameandika umehamia kwa Diamond sasa, Zedianto kiki imeisha. Huyu hapa anasema kwanza amecheka na kusema da, mitandao hii inawehusha mpaka watu wazima kwa kweli. Huyu hapa akamwambia we naye kujipendekeza huko, kwa hiyo Zedianto katoka nduki, hujakoma. Huyu hapa kaandika ushazeeka dada, pambana na hali yako. Huyu amesema safi sana, kupendana ndiyo jadi ya Watanzania. Kwa hiyo utaona kwa asilimia kubwa mashabiki wamekuwa wanatukana, wengine wanaponda vibaya kwa hiki ambacho Wastara amekiandika kwamba anampenda Diamond kitambo sana, unaona. Lakini wachache wamesema kweli upendo kwa sisi wa Tanzania ni kitu kizuri sana, kupendana, kusapotiana, japokuwa wengi wamepokea tofauti kwa hiki ambacho Wastara amekiandika. Na usikute ambacho anamaanisha Wastara labda ni kumpenda Chibu kama mdogo wake, kupenda kazi kama msanii ambaye pengine anafanya vizuri Tanzania, japo utakuta sasa ndio hivyo mashabiki wengi wamekuja hapa na kuanza kuponda na kumtolea povu zito kwa hiki ambacho amekiandika hapa. Lakini pia wengine wanasema vipi tena leo ni Dai sio Kiba, kwa sababu tunaelewa Wastara kwa asilimia kubwa tumeona alikuwa akimsapoti Alikiba sana kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo watu wengine wameshangaa kuona imekuwaje leo una posti na kuzungumza hivyo kwamba unampenda kitambo umehama kwa Kiba au ni vipi? Na ndio maana pia imekuwa ni rahisi sana watu kumwattack na kuanza kumtukana na kumshambulia. Sasa nikuachie wewe uniambie tu kwa hiki ambacho Wastara amekiposti hapa. Yes, kuandika kwamba nampenda kitambo sana. Yes, nampenda, na kuposti picha za Diamond. Una mtazamo gani? Wewe umeipokeaje posti ya Wastara kwenda kwa Diamond? Tuone maoni yako ni yapi, lakini kubwa kabisa ni kukumbushe tu endelea kutembelea blog yetu kupitia www.sns.co.tz kupata taarifa nyingi zaidi huko, lakini pia kubwa tu endelea kusalia hapa hapa SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.